Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
MTEJA ni mfalme. Leo umelalamika hapa kwamba watu wengi sana sasa hivi kuna changamoto la visima. Visima vitakuwepo, lakini visima havitokuwepo kwa sababu inategemea nyinyi mtapelekaje ile huduma ya maji safi na salama. Kama wananchi watapata huduma hiyo mzuri kwanza, halafu itakuwa haikatiki katiki, hawezi kwenda kwenye visima. Wanaenda kwenye visima kwa sababu hakuna option. Maji ya visima si rahisi kama watu wanavyofikiria. Kama ni kisima cha umeme, inabidi upandishe umeme, ni ghali, unalipa. Unless iwe kama kisima cha mkono, hiyo kidogo afadhali, sio. Lakini naamini kama tutapeleka huduma mzuri, maji yetu safi na salama, maji safi, kila mtu atataka kwenda maji yetu. Na vile vile tusikae tu tusubiri, inabidi tukawatafute wateja. Kwa mfano kama kuna kijiji kipya kinajengwa hapa kijiji A, nendeni kwenye kijiji mwambie, bwana, sisi tuna maji tunataka tuwaletee, kama bado hamna hela tutawakopesha. Wapelekeni maji kwa mkopo, halafu mwanze kuwachaji kidogo kidogo. Mtaona mtapata wateja wengi. Ama mna wengine mnaendea, bwana, lipeni installment pengine ya 25%, tutaanza kuwajengea, kuwaletea maji. Hizi ni njia mbalimbali ambazo zitawafanya nyinyi mupate wateja na muende vizuri zaidi. Lakini mkigaa tu kwenye kioneo chenu, hamtoki nje wala hamtengenezi biashara yenu vizuri, watu wote watakwenda kwenye visima. Sababu watasema, ah, tunaenda kufanya nini huko? Maji yenyewe hayapo. Ukenda pale unabambikizwa bili tu, unafanya kila kitu. Kwa hivyo naomba hili mulisimamie. Kuhusu taasisi ambazo hazilipi bili vizuri, umezungumza hapa. Mimi naamini taasisi zote zinalipa na zitalipa kama tutaweka utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri, tuwapelekee prepaid meter. Hizi taasisi zote ulizosema hapa, weka prepaid meter tu. Ukishaweka prepaid meter, kama atakwenda hajalipa, ikifika ile siku maji yatakatika yenyewe. Maji yakishakatika atakuja kwako, ataanza kulipa bili zake kidogo kidogo. Kwa vile lazima hizi taasisi zote ambao mnasema hazilipi, nendeni mkafunge prepaid meter. Mtwara jeshi la polisi limefungua prepaid meter. Kwa nini na hapa msiwafungie prepaid meter? Sisemi polisi hawalipi, polisi watu wazuri wanalipa sana, lakini wanataka prepaid meter tu. Mwenyewe kama ndio ule pale. Ukishapelekea prepaid meter hawana shida wale. Watu wazuri sana watalipa bili. Mtwara anapelekewa. Kule kwenye station pale wametiliwa bomba maalum ambalo halina prepaid meter.